Bwana asifiwe sana. Unajua sio kitu rahisi. Amen. Sio kitu rahisi. Lakini jambo lingine nje, wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye na kuufanya, apendaye uongo na kuufanya. Kwa hiyo tunashindwa, tunafeli kutimiza ndoto kwa sababu tumeshindwa na vurugu za upande wa pili, harakati zinazofanywa na upande wa pili. Biblia inasema huko nje wako mbwa, na sio mbwa tu, wako wachawi, na sio wachawi tu, wako wazinzi. Sasa kwenye wazinzi hapa ndo kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize. Hivi unaijua sifa ya mzinzi? Ndoto ulionayo haitimizwi ukiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Inatimizwa wapi? Nje. Nje wapi? Kwenye mazingira tunayoishi. Amen. Amen. Kwenye hayo mazingira tunayoishi, Biblia inasema wako mbwa. Huko ambako unatamani ndoto yako itimie, Biblia inasema wako wachawi. Wako wachawi. Huko ambako unatamani ndoto yako itimie, biashara yako isonge, Biblia inasema wako wazinzi. Kwenye hilo eneo unaotamani wewe uwe mfanyabiashara mkubwa, Biblia inasema wako watu wanaopenda uongo na kuutenda. Sikiliza, wanapenda na kuutenda. Matapeli ni wapenda uongo na wanatenda uongo. Janielewa? Huko kwenye biashara unayotaka iwe kubwa, yako matapeli. Unanielewa? Unanielewa? Huko nje kwenye hiyo biashara unaoanzisha unataka iwe kubwa, wako wazinzi. Unisikilize. Moja ya sifa ya mzinzi, moja ya sifa ya mzinzi ni mtu ambaye hana akili. Sijakosea? Sijakosea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema azinie na mwanamke hana. Kwa hiyo kuzini ni matokeo ya mtu kutokuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema azinie na mwanamke hana. Kwa hiyo huko nje wako wazinzi. Kwa lugha nyingine Mungu anakuambia huko nje kwenye hiyo biashara yako unayotaka iwe ikue, kuna watu wasiokuwa na akili. Unanielewa? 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 Wako wasiokuwa na akili huko. Wengine ndo hao hao ambao umefungua biashara yako ya vipodozi. Wateja wako, Mungu anakuambia wateja wako ni watu ambao hawana akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama mtu ananielewa. Si kama mtu ananielewa. Unisikilize, mzinzi. Ndio maana Mungu anasema kama mtu azinie na mwanamke hana, sio kuzini kunasababisha uwe akili itoke. Usichanganye, usisingizie kuzini, usisingizie. Azinie na mwanamke hana. Matokeo ya kuzini, Biblia imesema unaangamiza moyo. Anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Ndio Biblia imesema. Ila kutokuwa na akili, kutokuwa na akili ndio chanzo cha kufanya nini? Wangapi wazinzi humu? Halo. Sikiliza. Maana fulani nimewahi kusema moja ya kitu ambacho tunatakiwa tukifanye kwa watu tunapozungumza kwa habari ya uzinzi na tunapokemea habari ya uzinzi, sikiliza, tunatakiwa sana tushughulike na akili. Sio roho tu ya uzinzi, tunatakiwa tushughulike na akili, kwa sababu uzinzi umehusianishwa na akili. Akili ikitoka.
Ndio unafanya uzinzi. Okay. Unakasirika, ngoja nikuulize. Umewahi kujiuliza kwa nini unatoka Mshangano unaenda mpaka Luiko? Hivi kama una akili kwenye yale tu maandalizi ukiwa nyumbani kwako, kama kweli una akili, hawezi kujua kama hili jambo unaenda kufanya ni baya, kwa sababu uzinzi unahitaji mchakato, si ndio hivyo baba? Unahitaji mchakato, lakini unashindwa kuona kama ni kitu kibaya kwa sababu akili haipo. Kasirika tu, kasirika tu, lakini ndio neno linavyosema, kasirika tu. We kasirika tu, neno ndio linavyosema, usibadilishe neno. Azinie na mwanamke hana matokeo ya kuzini ni kuiangamiza nafsi, lakini chanzo cha kuzini ni kutokuwa na akili, punguani hazimo.
Za mwamwa.
Wanakasirika kweli, yaani kwenye uzinzi watu wanakasirika, wanakasirika. Unisikilize, ukitaka kushinda roho ya kuzini usianze tu kukemea, inakataa kuzini, mwambie Mungu, rekebisha akili zangu, kwa sababu kinachokufanya ukazini hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanadanganya sema ukifanya uzinzi ndio maana akili inatoka. Unisikilize, akili ilishatoka zamani, ndio maana unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko nje unapotaka kutimiza ndoto zako, kuna watu hawana, hazipo. Usikilize, ukikosa elimu ya kushughulika na hawa watu wazinzi, wachawi, wapenda uongo, nisikilize, hakuna namna utaweza kutimiza ndoto zako. Umenielewa? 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 Hakuna namna hiyo biashara yako itakuwa, hakuna namna, hakuna namna. Nilikuwa nakufundisha somo la uzinzi, unaona kwenye kitabu cha Mwanzo kuna watoto wawili waliwahi kumnywesha baba yao pombe. Mmewahi kuisoma hiyo habari? Mmewahi kuisoma hiyo habari? Walimnywesha baba yao pombe, akalala naye mkubwa. Biblia inasema akalala naye hata alipoondoka hajui kitu. Kitu gani walikuwa wanafanya? Walikuwa wanaondoa akili, kwa sababu ukishakuwa huna akili unazini. Kwa wale watoto walijua hii siri ninachokwambia, ndio maana walitafuta pombe wakamnywesha baba yao. Walipomnywesha kalala, wakazini naye, akashika mimba. Kesho yake tena akamnywesha pombe, baba anaamka asubuhi hajui chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaposhughulika na roho ya uzinzi, kijana, anza na akili. Anza na akili yako. Usiposhughulikia akili yako, utajikuta kila siku unafanya uzinzi, kila siku, kila siku. Mimi nikikaa na vijana wenzangu nawaambia, yaani unakuta mtu ameoa kabisa, ameoa, anahangaika, anaenda huku na huku. Nisikilize, hakuna kitu. Ngoja nikuulize swali. Wangapi wana kopo la maji makubwa? Okay. Mmeona haya maji? Nani anaweza kunipa utofauti wa ladha iliyopo kwenye haya maji na haya hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kitu cha uelewa tu, ni kitu cha uelewa. Maji ni maji. Kitu gani huyu mtu kinamfanya hangaike? Kitu gani? Akili hakuna. Swala lina uelewa tu, inahitaji maarifa tu ya akili, kwamba huyu ni mwanamke kama mwanamke mwingine. Okay, nimeoa. Okay, kitu gani huyu ambacho ananipa cha tofauti na huyu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata vijana Vijana, hakuna tofauti. Pepsi ya kopo ni Pepsi, ya chupa ni Pepsi, ladha ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize na kufundisha kitu ambacho kitakusaidia. Anza kushughulika kwanza na akili yako, kwa sababu akili ikishakuwa na uelewa, kuna vitu utakuwa unavishinda kwa akili tu.